Niambie, kuna wakati uliwaza ukawazua, unaweza jiuliza maswali na kujipa majibu mwenyewe, kama ni ndio au hapana, kweli au sio kweli, inawezekana au haiwezekani. Mtu mmoja siku moja aliuliza kikundi fulani, kati ya kuku au yai, kipi kilitangulia? Ikiwa kama chemsha bongo haswa, ubongo ulichemka, ila kimbembe ilikuwa ni kupata jibu sahihi, maana ubongo ulichemka hata kuchemka. Haikuishia hapo, kwani wataalamu wa lugha wanasema haiishi mpaka ishe. Sasa wacha na mimi nikuonyeshe wewe. Unauona mti huu? Uangalie vizuri, uangalie kwa makini, halafu uniambie umeona nini? Je, umeuona vizuri? Macho yangu yameutazama mti huu yakachemsha hata ubongo, kwani aliona mti ni mmoja, lakini majani ni ya aina mbili tofauti. Je, umeona? Haikuishia hapo, niliamua na mimi kuchemsha bongo za watu kwa kuwauliza. Wengine wakauita ulimbo kwa sababu matunda yake yalitengenezea ulimbo. Wengine wakauita kwa lugha yao wakiuita enguluchiz kwa sababu enguluchiz ni dawa waliokuwa wanaitumia katika matibabu. Je, wewe mti huu unauitaje kwa lugha yenu? Niambie.